Asalamu alaykum. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Chalamila. Nilikuwa naona sana juhudi za kazi yako. Kule kuletwa ndani ya mkoa wetu ni faraja. Sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye ukweli, tusizungumze bla bla. Na naamini nawe ndio utatufanyia kweli. Magendo kufanyika Kunduchi hayana sababu yasizuilike. Tuna jeshi la polisi, tuna uhamiaji, tuna jeshi la wananchi, tuna na vitengo kama marini wanafanya kazi gani? Hii ni bandari sasa hivi kwa karne yetu sisi ndio tunajua tu bandari changa, lakini tarehe 11 Januari saa 12 Karume alipokewa hapa kutoka Zanzibar, akasubiri hapa, akapelekwa Ikulu kwa Nyerere. Saa 12 za alfajiri Zanzibar wanachukua uhuru kwa njia ya mapinduzi. Karume imepita hapa. Nikizungumza hivyo sizungumzi kwa hadithi, nazungumza kwa vitendo na kwa kuona watu wamo ndani ya pilika hizo. Kwa hiyo leo tukisema hii bandari changa tuipe sapoti bandari ya Kunduchi sijui ninio, tunaharibu. Tutakuwa tayari katika ile tunasema safari chua tua channel, moja hapo ipo hapa, ni kumbukumbu, na hata jengo la alofika Karume hapa lipo. Yote ni kwa kwamba taarifa za vijana wa sasa hawafuatilii pasavyo. Twende kwenye lengo. Naomba sana jeshi la polisi ulikazie Mheshimiwa Chalamila, lifanye kazi kwa kupitia kuzuia magendo sehemu hizo. Bandari hii itakuwa imemea. Tunaonea huruma sana si viongozi, wanafika mpaka kukaribia kuvaa chupi, lakini waje kutumikia hapa. Lakini mazingira yaliokuwepo, sapoti ya juu, naamini inawezekana, sifikiri, lakini inawezekana Mheshimiwa Rais hili halijamfika, tutakuwa tunachukua chini chini tu, lakini kama litamfika, naamini hatukubali vyanzo vya mapato vipotee. Ajira na kwenye kula haina mtoto mkubwa mdogo. Watu wa Mbweni hawana kazi. Serikali haina uwezo wa kutoa watu wote wakapata kazi. Kazi yetu tupate kwenye mifumo kama hii. Bila mifumo kama hii tutakuwa tunajanganyana, atakuja ofisa wewe atazungumza hivi hivi, 50 zake kapotea. Tunapiga lami, tutengezewe barabara, tutengenezewe bandari kwa kiwango kidogo, kiasi ya kwamba kila kitu kitafika kwa njia salama. Watu watashusha boksi, watashusha katuni mbalimbali, maisha yanaendelea. Lakini tusende bla bla, wapi Mgotini inaweza kuzuiliwa, Kunduchi inaweza kuzuiliwa, tena masaa 24 tu. Mimi nilikuwa mtumishi katika jeshi la polisi na karenki kidogo niko nako, nafahamu amri ikitoka ndiyo hiyo hiyo. Ndani ya jeshi tunasema zibadilikazo mara kwa mara. Kwani zisibadilishwe? Tukadhibiti Mgotini, tukadhibiti Kunduchi, watu tukasogea, anaotaka atakuja. Kwa nini watu wanashuka boti Dar es Salaam Mkunguni, wanatoka Zanzibar? Kwa nini meli inatoka Canada, inatoka Uingereza inakuja kushusha pale? Ndio serikali imepanga, tusiyumbishwe. Mheshimiwa, wewe ni jembe kokotoa, na nataka nikupe ombi moja tu nimalizie. Nataka niwe kirusi wako, sitaki niwe chawa wa pembeni ukanipa namba hewa nikimpigia sekretari, sitaki hivyo. Na mimi nimekaa kwenye uongozi, mzee wangu alikuwa MBM member 14 cabinet ya Baraza la Mapinduzi, najua nimekaa robo ya Ikulu. Sasa tusidanganyane Mheshimiwa, chapa kazi kama ulivyokuwa unachapa mkoani, na sisi tutapata kula kama tunaishi na sisi kwenye magorofa, hali tunaishi kwenye vibanda. Mnatukamua. Ukiliona jumba langu ninaishi mimi, alafu nadaiwa kodi na halmashauri, aibu. Inatakuwa halmashauri inatakiwa mimi nipe support ile jengo lijengwe, alafu halmashauri ichukue kodi yake vizuri, alafu inifunge, kwani silipi kodi? Haya ndo maendeleo tunaohitaji. Mfereji wa kula ni huu, Zanzibar na Tanganyika ni hii. Hadithi ndogo nimekupa, Karume kapokelewa hapa, na ukitaka kitovu nitakupeleka. Maana huyo babu ambaye aliyokuwa alimpokea hayati Abeid Amani Karume siku hiyo, wakati huo, mimi ni babu mkwe wangu pale. Inahitajika Safari Channel Tour ije pale iangalie hayo na mturekebishie haya.
Wapo hapa Safari Channel wanakusikia.
Fanyeni kazi yenu bwana, msibabaishe historia zile sizo sizo. Chimbueni kama mpo 5, 10, 20. Mimi sigegezi, nazungumza kweli. Viongozi wetu, watumishi wetu wanafanya kazi kwa hali ngumu ya kinjaa. Sasa mkawakushanye jeshi la polisi, mkawakushanye Wakunduchi, sijui Ununio, Mlingotini, kitovu hapa. Alikuwa hataki basi tusiue risasi mtu mmoja mmoja kwa kupiga hivyo, hapana. Tuwashike, wadau yapo wanafanyia kazi, matajiri wanajulikana. Kama mnakula nao tusiseme, tunyamaze kimya, tufunge midomo yetu, lakini Mungu atawahukumu. Kula kwetu kwa matonge yote, lakini iko siku utakwenda kule na hakuna shilingi utatiliwa. Mheshimiwa, nisamehe sana kwa hilo, naomba niwe kirusi wako 24 hours nitakupigia. Jamani, asanteni. Mimi naitwa Ghalibu Ibrahim Amani, umaarufu Comrade. Asante bwana.